Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imeanzisha programu mpya ya kuzijengea uwezo hospitali zote za rufaa ijulikanayo kama Mkoba. Programu hiyo italenga zaidi maeneo yenye upungufu wa wataalam ama yenye wataalam lakini wanahitaji kuongezewa ujuzi zaidi katika fani mbalimbali. Akizungumza Oktoba 7 na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha uhusiano na huduma kwa wateja wa Muhimbili Aminiel Gaisha amesema programu hiyo ni endelevu, itahusika kuwajengea uwezo wataalam katika hospitali zote za rufaa nchini.
Tunajenga uwezo kwa wataalamu walioko katika hospitali husika za mikoa hapa nchini. Na naomba niwaambie kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili ina majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza ni kutoa huduma za ubingwa wa juu, hilo ndio jukumu letu la kwanza. Jukumu la pili ni kufundisha, na jukumu la tatu ni kufanya utafiti. Kwa hiyo tunatoa huduma, tunafundisha na tunafanya utafiti. Tunapozungumza kufundisha, maana yake ni kwamba ninyi wote ni mashahidi kwamba hospitali wakati wote ule ina wataalamu walioko katika mafunzo kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi yetu ya kufundisha, ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali vikuu hapa nchini ambavyo vinafundisha wataalamu wa tiba. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu hayo tulifanya mawasiliano na hospitali kadhaa nchini, na niseme tu wenzetu kutoka hospitali ya rufaa ya Musoma wamekuwa wa kwanza kuitikia wito wa kutuomba tuwatembelee. Hivyo tumepeleka timu ya wataalamu 14 ili kutoa huduma kwa pamoja na kuwajengea uwezo katika maeneo ya upasuaji wa watoto, upasuaji wa watu wazima, kina mama, upasuaji kwa njia ya mfumo wa mkojo, huduma za macho, upasuaji pamoja na screening, ule uchunguzi, huduma za upasuaji wa pua, koo na masikio. Lakini pia tumepeleka wataalamu wa tiba ya dawa ya usingizi, kwa sababu pia hilo nalo ni eneo ambalo watu wanahitaji kujengea uwezo katika swala la tiba ya dawa ya usingizi. Lakini pia tumepeleka wataalamu ambao watahusika katika kuchukua sampuli za wagonjwa. Itategemea wagonjwa wamefanyiwa upasuaji gani. Kwa hiyo wakati mwingine wanahitajika kuchukuliwa sampuli kwa ajili ya kuja kufanyiwa uchunguzi, kuona kama ni saratani au ni kitu gani. Kwa hiyo timu hiyo itatoa huduma kwa muda wa siku 5, yani kuanzia kesho mpaka siku ya Ijumaa. Watakuwa kule Musoma wakitoa hizo huduma. Tunatoa wito kwa wananchi walioko mkoa wa Mara na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi katika hospitali ya rufaa ya Musoma ili kunufaika na huduma ambazo tumewapelekea wataalamu wetu waweze kufanya kazi kule. Na niseme tu kwamba utaratibu wa kupata huduma katika zile hospitali ambazo tunakwenda kushirikiana nao unaotumika ni utaratibu ule ule wa kutoa matibabu kule. Sijui kama mmenielewa. Mtu asije akasema kwa sababu wanakuja wataalamu wa hospitali ya Taifa Muhimbili basi huduma zitakuwa bure. Hapana. Utaratibu unaotumika tunapopeleka wataalamu katika zile hospitali zetu za mikoa hapa nchini, utakaotumika ni ule ule unaotumika na hospitali husika ambayo tutaitembelea. Pamoja na hayo, tungependa kutoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali kujitokeza ili kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili katika kutoa huduma kwa njia ya Mkoba katika mikoa mbalimbali huko nchini ambapo tutakuwa tunaenda. Na tunatoa wito kwa sababu tunapokwenda kule tunahitaji, kuna gharama zinahitajika. Tunahitaji kusafirisha wataalamu, tunahitaji kununua vifaa tiba vingine unakuta wenzetu hawana, tunahitaji kulisha watu. Kwa hiyo tunatoa pia wito kwa wananchi, mtu mmoja mmoja, vikundi, mashirika kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tutakapokuwa na mpango wetu wa kwenda mikoa mbalimbali hapa nchini, basi wajitokeze kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba shughuli hii tunaweza kuifanya vizuri kule tunapokwenda. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba hospitali zote za mikoa za rufaa hapa nchini tunashirikiana nazo katika kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo katika maeneo mbalimbali yenye upungufu kwao. Hilo ndilo jambo muhimu ambalo tunatakiwa tulifahamu kwamba tunataka kujenga uwezo katika maeneo ambayo wana upungufu wa ujuzi. Sawa, anaweza akawa ni daktari bingwa upasuaji kwa njia ya mkojo, lakini Medicine inapanuka na inabadilika kila siku. Sasa sisi kwa sababu tuna madaktari bingwa na wenye ubingwa wa hali ya juu, tunahitaji kwenda kuwawezesha wenzetu walio katika ngazi za mikoa ili kuwa na viwango vinavyokaribiana na sisi. Na tunapofanya hivyo maana yake ni kwamba tunapunguza zile rufaa zisizokuwa za lazima ambazo watu wangelazimika kutoka kule mikoani kuja katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo kwa ufupi ndicho tu ambacho tumeleta tuweze kushirikiana na ninyi, na wataalamu wetu wameondoka jana asubuhi na hivi tunavyozungumza wanakaribia kuingia Musoma kwa ajili ya kuanza kazi hapo kesho. Kwa hiyo mara baada ya kusema, nawashukuru sana.